Nashukuru sana.
Karibuni nyote.
Asante.
Kwa fursa hii kukukaribisheni Zanzibar, na tunashukuru sana kwa kuamua kututembelea. Kama mnavyofahamu, Tanzania na Kenya ni tuna uhusiano wa muda mrefu sana.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na gavana wa kaunti ya Mombasa, Kenya, Ali Hassan Joho, akiwa amefuatana na ujumbe wa baadhi ya wafanyabiashara kutoka Mombasa ambao wameonyesha kiu yao ya kufanya biashara kati ya Mombasa na Zanzibar.
Investors tunawataka sana hapa. Lengo letu ni kufungua uchumi, lengo letu ni kutengeneza a trade hub hapa Zanzibar na investment hub vile vile.
Amesisitiza kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mikakati maalum katika kuwavutia wafanyabiashara pamoja na wawekezaji, ambapo kwa kupitia mamlaka yake ya uwekezaji vitega uchumi Zanzibar ZIPA itaendelea kuweka mazingira mazuri. Mapema, gavana wa Mombasa, Kenya, Ali Hassan Joho amemweleza Rais Dr. Mwinyi lengo la azma ya safari yake kuja kuitembelea Zanzibar akiwa pamoja na wafanyabiashara wa Mombasa wakiwa na malengo ya kufanya biashara kati ya pande mbili hizo.
Sababu hasa ya kuja nao ni kwa sababu kihistoria tulikutana na your predecessor.
Ndio.
Tukawa na mazungumzo marefu na tukaona tuna majukumu hasa sisi watu wa Mombasa na watu wa Zanzibar kujenga uhusiano na hususan katika maeneo ya biashara.
Nao wafanyabiashara waliofuatana na gavana huyo wa Mombasa wakaeleza kiu yao kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi ya kutaka kufanya biashara kati ya pande mbili hizo. Wafanyabiashara hao pia wamempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kasi yake ya kuimarisha uchumi wa Zanzibar sambamba na juhudi kubwa anazozichukua za kuwakaribisha wawekezaji na wafanyabiashara mbalimbali, hatua ambayo itaipaisha zaidi Zanzibar kiuchumi.